Bilionea wewe, yule ndio brother msemaji mkuu wa nchi. Mama mwenyewe Kizimkazi anatambua Haji Manara ni nani.
Eh.
Yaani mama akiamka tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano lazima
Apitie kwa Bugatti.
apitie kwa Bugatti kwenye peji yake, kaka kaamkaje hivyo.
Mm. Mm.
Yule ndio msemaji mkuu wa nchi.
Penzi linazidi kunoga kati yake na Zailisa.
We, hilo msiseme kabisa, hilo msiseme. Kaka, mbona anamjengea gorofa Ununio? Nyie hamna habari, silikwambieni?
Hatuna habari ndugu yangu, hatuna habari.
Ah. Na aje aliniambia nisiseme, bora niseme sababu mmezidi umbea.
Eh.
Zailisa anajengewa gorofa Ununio.
Eh.
Mkae mkijua, na nitaenda kulizindua mwenyewe kulitangaza.
Mm. Eh.
Sawa?
Eh.
Aje alinizuia sana hizo habari nisiongee. Lakini ngoja niongee. Nikamwambia kaka, usijifiche. Tukiwa hatuna watu wanajua, kwa nini tunacho asijue?
Eh.
Niache mimi nilizungumze kwa waandishi wa habari.
Eh.
Lakini alinizuia kaka Haji usiseme Zailisa anajengewa apartment gorofa.
Haji Sunday Manara Bugatti
Ni balaa huyo mtu. Sasa kuna nani? Haya, wewe sema nani zidi ya Haji anaweza kumzima Haji? Hawa anaweza kujitokeza kuwa msemaji kama Haji dunia hii. Mimi najiua hapa hapa.
yupo Mwijaku.
Najiua hakuna. Labda rais, wewe usinitajie mpumbavu, labda rais wa Jamhuri ya Muungano, mama Kizimkazi wa pili Haji.
Eh. Mm.
Usinitajie huyo Mkigoma mshamba wa Mbeya hao wanaenda kuharibu masoko ya watu, hawana hata akili.
Eh. Eh.
Watu hawapendi wa Tanzania wote. Watu wa shamba nini? Watu wanahangaika na maisha, wanatafuta riziki, wamesafirisha ndugu zao, roho zao, familia zao. Nyie mnaenda kuropoka ropoka, inakusaidieni nini? You need which is which cockroach populous one people day somebody. Watu kama wanapigwa shaba huko kwetu. Jamhuri ya Kongo sasa wale wateja hawana shida.
Alafu bahati mm.
Sawa? Wanaenda kampuni ile wanatuma mizigo kama kawaida. Yaani wanaonyesha kama nyie hata mtete mdomo, sisi bado tunatuma mizigo kwenye hii kampuni, nyie hamtusaidii chochote, kampuni yenyewe inajiendesha.
Mm. Eh. Eh.
Sawa? Yaani wale waje, yani tajiri sanuka, tajiri wale watu wanaharibu masoko sanuka, warudishe.
Kwa
Kawapa ajira.
Warudishe.
aliowapeleka amekula hasara.
Ajala hasara. Sema wale ndio watajiweka hasara wenyewe.
Maana
Tajiri kawapeleka tu kama kutangaza mradi wapate riziki, kwa sababu njaa zao ndo zimewatuma. Sababu ile kampuni yenyewe inajiendesha. Kampuni iko tangu zama zile, kabla hata Kinga hawajakuja kutoka Sinimbi, ile kampuni ipo.
eh. Amna nguvu ya Mwijaku na Babalevo pale.
Hakuna nguvu gani sasa? Hivi kampuni dunia nzima ile kampuni ipo. Ujerumani, Marekani, wapi? Hapa Tanzania ndo wana makampuni kibao, magorofa na wapa watu ajira. Sasa wale wanasaidia nini?
Mm. Wana hype kampuni
Wana hype nini? Hawana contact yote zidi ya umbea tu, wameenda kudhalilika kule.
jinsi wanaposafirisha mizigo kuja Tanzania.
Wanasafirisha mizigo wao, dereva mwingine, meli nyingine, wao wanasafirisha nini?
Bwana, watu wanasema safari yao imelipa sana na wanaweza wakarudi muda si mrefu.
Haijalipa chochote, safari yao imewatia hasara na ndio imewekea uadui.
Eh.
Yaani katika safari zao zote hii ndio ya mwisho iliyowekea uadui mkubwa duniani, ulimwenguni kwa Watanzania wenzao.
Mm. Mm.
Huwezi kwenda kuharibu masoko. Hata mtu ukimkuta anauza penseli yake, anauza peni, sio kaja kuchukua su madude ya kukogea. Sawa, muache, usitaje bei. Wewe ndio umekuwa nani? Wewe umekuwa mjumbe au umekuwa diwani China kule? Kuna Watanzania wako tangu miaka hiyo, wana miaka karibuni 50, wanaendesha masoko yao taratibu, hawana maneno maneno. Leo wenyewe mmekuja juzi visikolo kwinyo tu kwa tiketi za kubebwa na wanaume wenzenu.
Hebu tuambie Doto, ongea nawe hapo.